Wanawake wa nchi hii waweze kuwa na maendeleo na ustawi wa jamii. Msingi wa kwanza na mtaji wa kwanza ni afya, na afya hii iko kwenye mikono yenu wana MEWATA. Namna gani mnaendelea kuwafikia hawa wanawake kama ambavyo mmekuwa mkiwafikia kwa mipango mbalimbali ya kugusa maisha yao, waondokane na magonjwa, wapate elimu. Sasa kwa wizara hii yenye wataalamu wa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii, mkiunganika na wana MEWATA, ina maana jambo la mama, jambo la rais kuhusu afya, elimu ya afya, watu waweze kuelewa kupitia MEWATA, kupitia hapa tutawafikia wanawake. Tunawakaribisha sana, karibuni kwenye wizara yenu, mje mchangie kwenye elimu ya afya na kinga, ili basi pale wanapougua wapate matibabu kwa wakati kupitia wizara yenye dhamana na afya kwa huduma za afya. Lakini hii huku ina dhamana ya kuelimisha wananchi katika masuala mbalimbali ya maendeleo yakiwemo afya. Hii ni heshima kwa wana MEWATA, nami nawapongeza sana. Hongereni tena MEWATA. Mpaka sasa wote tunatambua bado dunia inaendelea kutekeleza jitihada mbalimbali za kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa wa virusi vya Corona ambavyo vimesababisha vifo vya maelfu ya watu ulimwenguni. Ndugu wana MEWATA, mtakubaliana nami kuwa juhudi za kukabiliana na Uviko 19 zinahusisha wadau mbalimbali wakiwemo wanawake na nafasi yao katika jamii ilivyo muhimu, wanakuwa kiungo muhimu katika vita hii. Kwa mantiki hiyo, ushirikiano wa wataalamu wa sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii, hususan wataalamu wanawake kuwa mstari wa mbele, itaongeza tija zaidi. Mathalan, MEWATA yenye wataalamu wanawake ikishirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum itaweza kufikisha ujumbe wake wa kitaalamu kwenye jamii kwa ufanisi zaidi na utawagusa vizuri zaidi wanawake wa Tanzania waweze kuelewa jambo hili na kuitikia, na mwanamke mmoja akiitikia ni familia imeitikia. Wanawake oye! Ninatambua ya kuwa bado kuna wananchi wengi ambao bado hawajapata elimu ya kutosha ya chanjo ya Uviko 19 pamoja na elimu ya masuala mengine ya afya, hususan watoto wa kike na wanawake. Lakini pia katika kundi hili ambalo halijafikiwa na elimu ya kutosha, pengine wapo na wenzetu ambao ni wataalamu wa afya walioko pembezoni sana, bado wanahitaji kusikia mengi ili nao waende mbele wakaamshe jamii kwa ujasiri mkubwa zaidi. Kwa hiyo basi, tuendelee kushirikiana na kuwafikia kwa kuwapa elimu ya kutosha kuhusu chanjo na ugonjwa wa Uviko 19 kwa ujumla, pamoja na elimu ya afya juu ya magonjwa mbalimbali na hasa mila potofu za jamii zinazopelekea kuathiri afya hasa kwa watoto na wanawake.
Tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuboresha sekta yetu ya afya. Kuna mambo mengi yamefanyika, lakini sekta hii imepewa kipaumbele kikubwa sana, hasa katika masuala yote ya lishe, masuala ya afya tiba pamoja na masuala ya afya kinga. Kiwango cha fedha ambacho kinaingia sasa kwenye sekta ya afya kwa maana ya kuinua ni kikubwa sana. Kila chanzo cha fedha kinachotokea, iwe tozo, afya tumo, iwe fedha si za kuimarisha ustawi wa jamii na kukabiliana na COVID, afya tumo, ziwe ni fedha za wafadhili, afya tumo. Kwa hiyo tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais kwa kuitendea haki na kuendelea kuinua sekta ya afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumesikia maelekezo ambayo umetoa kwenye speech yako. Kweli sisi kama madaktari wanawake tuna nafasi kubwa kwenye jamii, kwa maana ya kutoa elimu kwa jamii, kwa maana ya kubadilisha fikra potofu za jamii, lakini pia kwa maana ya kuwafikishia huduma wananchi, hasa wale walioko maeneo pembezoni na hasa wanawake wenzetu ambao mara nyingi ndio wahitaji. Kwa hiyo tunalichukua hilo Mheshimiwa Waziri, na tuhakikishie kwamba tutalitekeleza kwa uaminifu mkubwa.